Tukianza na taarifa kuu ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua atarudishiwa shilingi milioni 200 ambazo taasisi ya serikali ya kutaifisha mali ARA ilikuwa imechukua baada ya taasisi hiyo kukubali kufanya hivyo. Na katika kesi ambapo naibu rais alikuwa ameshtakiwa kwa madai ya kupokea fedha hizo kwa njia ya utapeli, ARA imebadili madai hayo na mahakama ikakubali kutupilia mbali kesi hiyo na kuagiza pesa hizo zirejeshewe Gachagua mara moja. Mwanahabari wetu Vincent Odwar anatufungulia jamvi.
Baada ya miezi 8 tangu kunyang'anywa shilingi milioni 200 akikabiliwa na mashtaka ya kupokea fedha hizo kwa njia ya utapeli, naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa amepata afueni baada ya majaji watatu kutupilia mbali kesi hiyo na kuamuru arejeshewe pesa hizo. Yote yalianza pale mahakamani ambapo taasisi ya kutaifisha mali ARA iliwasilisha ushahidi wake wakati Gachagua alipokuwa akikata rufaa na kuunga mkono rufaa yake, ikishikilia kuwa uchunguzi wake umebaini kuwa fedha hizo hazikuwa za haramu jinsi idara ya upelelezi DCI ilivyokuwa imedai. Afisa wa uchunguzi wa ARA aliifahamisha mahakama kuwa wakati walipoamua kuchukua fedha hizo hawakuwa wamefanya uchunguzi. Na ni hapo mahakama hiyo ya rufaa ilitupilia mbali uamuzi wa mahakama kuu ulioamua kuwa fedha hizo zilitokana na utapeli. Fedha hizo zilisababisha naibu rais Gachagua kukamatwa na kufikishwa mahakamani na kuhusishwa na kashfa ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Taasisi ya ARA sasa imeshikilia kuwa pesa hizo ni halali na kuwa kampuni za Gachagua zilihusika katika biashara halali. Gachagua alikuwa ameshikilia kuwa kesi hiyo ilikuwa imechochewa kisiasa na kuwa alipata pesa hizo kutokana na kandarasi alizopewa na taasisi za serikali nchini na kaunti ya Bungoma kati ya mwaka wa 2011 na mwaka wa 2016 baada ya kutimiza kandarasi hizo. Vincent Oduor, NTV.